Well, baada ya True Boy Nay wa Mitego kutoa wimbo wake mpya ambao unajulikana kwa jina la Nitasema, ambao umegusa changamoto za kijamii na kupaza sauti za raia wa kawaida. Kampeni ya kumuunga mkono imeanzishwa na msanii mwenzake Roma Zimbabwe of course, kupitia katika mtandao wa kijamii aliwahamasisha mashabiki na watu wanaoguswa na ujumbe wa Nay kushiriki katika fundraising kwa lengo la kumtia moyo Nay ili kuendelea na kazi yake ya kuzungumzia matatizo ya kijamii kupitia mziki wake. Sasa Nay wa Mitego anajulikana kwa mistari yake ya kuzungumzia masuala nyeti ya kijamii. Amekuwa akipaza sauti kwa niaba ya raia na kushughulikia changamoto zinazowakumba wananchi wengi. Katika kipindi ambacho wasanii wengi wamekaa kimya kuhusu masuala haya, Nay wa Mitego yeye kwa upande wake ameendelea kupaza sauti za haki za wananchi kupitia sanaa yake. Sasa Roma Mkatoliki akiambatana na mashabiki walioona ni muhimu kumtia moyo Nay wa Mitego kwa kumchangia fedha kama ishara ya kumshukuru kwa juhudi zake za kutetea haki za watu. Michango yote itapelekwa moja kwa moja kwa Nay wa Mitego kupitia akaunti yake ya bank na simu, ikiwa ni ishara ya kumfuta jasho na kumtia moyo aendelee kuzungumza kwa niaba ya wananchi. Sasa mashabiki na wasanii wameomba kuendelea kutoa mchango yao licha ya hali ngumu ya kiuchumi, ili of course kuonyesha mshikamano na kuthamini kazi kubwa ya True Boy anayofanya katika jamii. Michango hii inaenda mbali zaidi ya kustream muziki wake na kuhudhuria show zake, kwani inampa msanii huyo nguvu na motisha ya kuendelea na harakati zake za kimuziki. So kwa kuchangia kampeni hii, mashabiki wameonyesha kuwa wanatambua umuhimu wa sanaa kama chombo cha kuleta mabadiliko ya haki katika jamii. Sijui unanielewa. So it is what it is. Mtu mzima Roma ameamua kuanzisha hiki kitu kwa ajili ya kumsupport, kumuunga mkono and all that. So hapa nitakusomea pia comments za watu kuhusiana na hii issue imechukuliwaje. Tumeshazoea pengine labda tumuone msanii anaumwa, yuko kwenye condition mbaya or something, ndo mara nyingi watu huwaga wanachanga, lakini this time around hii fundraising ni kwa ajili ya kumsupport na kumuonyesha like, you know what, sisi tuko pamoja nawe, kwa sababu anachokizungumza Roma of course ni kitu kizuri kwamba wasanii wengi sasa tunafahamu wanaimba nyimbo za kiserikali and all that, lakini kuzungumzia jamii inakuwa it's very difficult. Lakini pia in spite of all that, mwingine tumeona hawajihusishi hata masuala ya kiserikali, lakini wao mapiano zao, yani they just mind their own business, hawataki kujiingiza katika heka heka. So hapa nakusomea comment. Huyu kasema wasanii wa Bongo ni machawa wa mama kasoro huyo Mwamba Nay. Mwingine amekuja kaandika akasema wanaomkubali Nay like hapa. Mwingine akasema hii ni kubwa sana ise, tusimame na rais wetu wa kitaa. Mwingine anasema nilikuwa nataka nimtumie 5,000 ila nilivyorudia kusikiliza ngoma ngoja nimtumie 20,000. Mwingine anasema jina linatokea Emmanuel Munusi. Mwingine akaandika ingekuwa ni vizuri wasanii wote kuwa unfollow alafu sisi tubaki na Nay tu, wao wabaki na Bimdamshi. Sijui unanielewa. Lakini mwingine alikuja kaandika watu wana changamoto kibao huko mahospitali na sehemu mbalimbali, badala useme hao ndio wachangiwe, unasema Nay achangiwe. Nay anaumwa nini? Nay ni mlemavu wa kitu gani? Yaani Nay anakosa chakula, Nay anashindwa kulipa matibabu ya hospitali, Nay anashindwa kulipa ada ya shule. Je, ni watu wangapi wana changamoto zaidi ya Nay? Nadhani kabla hatujaendeshwa na mihemko tufikiri kwanza. Of course maoni pia ya shabiki kuhusiana na hili swala zima la Nay. As I said before, wengi tumeshazoea kumuona mtu akiwa anachangiwa labda awe na matatizo and all that. So mimi napenda kufahamu comment yako kuhusiana na hii issue ya kumchangia Nay wa Mitego, as in kumsupport, kwa kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia kwa ajili ya kukisemea mtaani tunavyofahamu anajiita rais wa kitaa. So niambie comment yako hapo. I go by the name of Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus.